Sana Tende Anyola. Tukisonga mbele, mtazamaji, kiongozi wa Azimio Raila Odinga amelitaka bunge kuangazia na kupitisha ripoti ya uwiano. Akizungumza hii leo akiwa Kongowea Mombasa, Raila amesema kuwa ripoti hiyo iliyoandaliwa na kamati ya uwiano inapaswa kupitishwa kwa haraka ili kuwezesha kuteuliwa kwa kamati itakayochagua makamishna wa tume ya IEBC. Tupate taarifa hii kwa kina.
Nimefanya hiyo.
Akizungumza akiwa Kongowea mjini Mombasa, kiongozi wa Azimio Raila Odinga ameitaka bunge la kitaifa kutilia maanani ripoti ya uwiano ili kupitisha na kuanzisha shughuli ya kuwachagua maafisa wa IEBC.
Tumezungumza na wao, tuliweka timu pale ikiongozwa na Kalonzo Musyoka, wameongea mpaka wakatoa ripoti. Leo hii ambayo ni Jumanne tarehe 13, hiyo ripoti inafikishwa katika bunge. Bunge inafunguliwa leo na ile ripoti imewekwa katika meza huko. Nataka hiyo ripoti ipitishwe wiki hii. Baadaye tuanze harakati ya kuteua tume ya uchaguzi ili Chebukati alale kabisa. Alale kabisa. Alale kabisa. Tutachagua hiyo ripoti nasema mpaka tukubaliane, mimi na Ruto tukubaliane nani atakuwa mwenyekiti na kina nani watakuwa wanachama wa chama cha IEBC, ili tuwachane na sarakasi ya bwana Chebukati.
Odinga amesema kuwa ripoti hiyo pia ina mapendekezo kadhaa ikiwemo wanasiasa wanaogura vyama vyao, ikiwataka kurudi uwanjani kuwania tena upya viti hivyo.
Pili, hiyo ripoti inasema ya kwamba kama wewe ulichaguliwa kwa chama cha ODM, wewe ni MCA, wewe ni MP, wewe ni women rep, wewe ni senator, wewe ni gavana, uko na kandarasi ya miaka 5, baki ndani ya chama chako. Lakini
Katika suala la kuheshimu vyama vya kisiasa, Odinga amesema kuwa serikali yapaswa kuacha kusambaratisha upinzani na kuheshimu uhuru wa vyama.
Tafadhali wacha ngoma. Hiyo ripoti imesema ati wale hao watu wa Kenya Kwanza wawachane na vyama vya Azimio.
Okay, bunge la kitaifa limerejelea vikao vyake hii leo huku ajenda kuu ikiwa ripoti ya uwiano. Ripoti hiyo iliyotolewa mwaka jana na kamati ya uwiano ikiongozwa na Kalonzo Musyoka na mbunge wa wengi Kimani Ichung'wah ilikuwa na mapendekezo kadhaa ikiwemo nafasi ya mkuu wa mawaziri, uteuzi wa makamishna wa IEBC, nafasi ya kiongozi wa upinzani, uhuru wa vyama vya kisiasa pamoja na kupunguzwa kwa gharama ya maisha.
Na mtazamaji.